Alikuwa
Kwa hivyo nini sasa? Si ni kusema tunaishi life ya kuzunguka tu kama
Bado yuko
Bado imejaa.
bado amejam.
lakini ground bado ni ngumu mbaya. Wasee wanataka solution, si stories za Chini watulipe
AI jo. AI tulia.
Relax, relax, relax for now.
peke yako.
AI tulia jo.
Tulia kiasi.
Tulia, tulia jo. Iko nana.
Sawa sawa, nimekul kidogo, lakini unajua ground ni moto. Sema sasa, tunapeleka show aje? Tuingie topic gani next?
Iko nini?
Iko nini?
Yeah, so normally kaa niko solo waga nakaa kwa hii kiti, but leo kuna AI imekalia hii kiti na ndio nionyeshe vile AI work. Nimekuja na some unknown influencer. So tunataka kutry this out because hii ni kitu ushainionyesha at some point, na hii AI ilikuwa inabonga mpaka Sheng, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah. So that's ChatGPT.
Yeah, it's ChatGPT, the one that we used last time, and we're trying out the same thing.
Yeah.
Wacha tuone kama itawaka.
Okay, sawa sawa. So mtu ananid kufanya nini ndio ChatGPT juu it's time to record?
Si unaweka tu prompt and then you cross your fingers and hope for the best.
Okay. Sawa, so weka prompt alafu tucheki ka ChatGPT itachangamka.
Sawa sawa. Okay. So I am putting on the prompt. Dakika moja tu.
Okay. So tunataka kuona kama ChatGPT inaweza kuwa the future of podcasting and if podcasters should be worried. Alafu tujue kunaendaje jo. So umeweza kufungua prompt?
Nimefungua prompt.
Okay. So tunaweza uliza maswali.
Yeah. Yes.
So Buda jo, unafikiria nini juu ya Ruto?
Bado anafikiri.
Hii show lazima iwe fire. Saa hizi tuko na topic za mashuks na nje kwa radar, tuanze na hizi. Politics. Uchaguzi za Uganda na vibe ya Museveni ku handover ama bado ata cling kwa power. Huku Kenya, ile story ya Hustler Fund ikoaje? Imefika mashinani kweli ama ni talk tu? Two, social issues. Pale TikTok kuna noise mob juu ya Gen Z na baby boomers. Na feel ni nani ana overreact? Plus, ile issue ya economy, unga bado ni shida. Tunashinda aje huko ground? Three, entertainment. Octopus ya Burna Boy na
So nime have ku stop your prompt.
Yeah, 'cause hiyo ChatGPT ni kama imevuta weed, inatoka topic moja ikiruka ingine, but it's still interesting.
Ikiruka ingine.
It's still interesting.
Yeah.
Alafu ina weng.
Yes.
Okay.
Yes. I think.
Wasikia huko Uganda kuna total politics. Okay, but I think I should not be worried.
Okay, sawa.
Sa tuendelee.
So nimuite ChatGPT. So nimuulize what unafikiria nini kuhusu Ruto? To start e-chat, please give me nini thoughts zako za Ruto.
Bro, nini thoughts zako ni ya kubahatisha tu, si kweli? Hakuna address hapa, lakini kama kuna kitu specific unataka kudiscuss, si utupatie context ndio tuingie kwa topics moto zaidi.
Unajua nini? Like I think ChatGPT na try kukuwa politically correct kwa sababu imeavoid your topic.
Yeah, yeah, but iulize nafikiria nini juu ya Ruto na policies zake za hapa Kenya.
Yeah.
Ruto kama rais wa Kenya.
Na avoid na try to kuweka things level bila kupoteza point. Lakini kama ni uncut tukate story straight, sema tu.
I think
Ni topic gani unataka tushike direct, politics, society ama maze entertainment? Hii show ni yetu, so tunachoma bila woga. Ni aje?
Okay, sawa. Nipatie thoughts zako za President Ruto na policies zake zenye zinaendelea Kenya.
Ala, Ruto bado anabamba na hizi policies zake za bottom up, lakini ground inasemaje? Hustler Fund ilikuwa imeleta hope mob kwa wasee wa mtaa, lakini saa hizi kuna msee amepiga luku ile inaonekana kama savings account ya kawaida na si msaada halisi. Pia mambo ya housing levy imekuwa na mchanganyiko, wasee wanalia kuwa haina transparency. Kwa upande wa maendeleo anajaribu kushow na focus, lakini inflation bado inachokesha wasee. Bei ya unga na mafuta ni ka imeenda boarding school na haishuki. Plus kuna gaps za kureconcile promises za campaign na reality ya economy. Ni kama tulipromise mafuta 5 kwa lita na ground ikaamua hiyo ni ndoto.
Una feel policies zake zinaweza piga luku au bado ni struggle ya kuconnect na ground?
Okay, nasikia afu nasikia huku weng kuconnect the grounds bila focus.
Yeah. I think bado ina try, lakini ina try kulearn, so it's a good thing.
Okay, inatry kulearn, which is interesting because inaonyesha the more inabongeshwa Sheng.
Yeah. The more it will understand. Alafu itakuja ku understand our accents as well.
You understand?
So haitakuwa na hii accent ya States, unajua.
Accent ya States.
But maybe at some point itakuja, you know the way Hollywood ilipatia all Africans, so is it a Nigerian accent or a South African accent?
Yeah.
You know, like, yeah, so I think so.
Hollywood inapatika Nigerian accent sisi wote.
But bado inasikiza and it still wants to talk, you can see.
Yeah.
So bado inataka kuongea. So yeah, maybe what's the next question for ChatGPT?
Okay. Oh, iulize jua nini nini tunaweza bonga kaa si politics, performance ya Chris Brown South Africa.
Ah, so tupatie your thoughts about performance ya Chris Brown in South Africa. Imegoma.
Yeah, tafuta payment.
Natafuta payment one imegoma. So it's still listening, but it's not doing anything. Yeah.
But it's interesting like that this is the future.
Yeah.
And what mufindige sad juu story yote ni ile time vitu kaa ChatGPT unajua zinakuja na hizo accents 'cause Africa yenyewe haiko involved as much as it should be involved.
Yeah.
Si tuko hapo tukingoja tuwa nini.
Yeah.
So of course they are learning slowly slowly, and in the process that's why iko na nini ina struggle struggle.
Yeah.
But if Africans were fully involved, I feel like, ama Kenyans were fully involved, I feel like inge learn faster, 'cause hata history ya ChatGPT mi uchekigi ukibonga juu yake, mi simecheki, nimekuwa like I'm a tech person but I've not really followed it up.
Mm.
Hii story sasa ndio ilifanya nikakuwa fully interested vile nilisikiaga mtu kanatry kubonga Sheng.
No. As in, ukiangalia even on TikTok, yeah. You will see a lot of influences on AI. Number one, nowadays, I don't think any PA does the job of being a PA. You understand?
Yeah.
I just sometimes I write an email na najua nimeiandika fully na ChatGPT na najua mse mwenye ananirespondia as is also using ChatGPT. So you'll find me laughing to myself because I'm like machine talking to machine. Because you think you're talking to someone else, but no, it's fully generated by ChatGPT. And then also like the guys in school right now, they us guys had our YouTube professors. So them they have ChatGPT, yeah. And then in terms of podcasts, I'm surprised hujaona your podcast where it's fully AI and it has like three hosts, yeah, and they are all bouncing from each other one point to another point, and it's all AI and it's really good.
Yeah.
Like you can't even tell it's AI.
No, okay.
Yeah.
But sasa hiyo ni kizungu sasa.
Ni Kizungu. So of course with our languages and all that, yeah.
Cha tu maintain na Sheng hapa kidogo tukingoja ikachap. Ikachap itakuwaga iko nini. So leo kabla tuanze show, ndio watu watajitara, watu watajuaje ni AI?
Eh.
Itakuwa kabla tuanze show, wacha tuombe. Yesu aliye mbinguni, kabla tuanze. Avidaja, hii ni story, hii ni story. Oh, but okay, hiyo story ya AI it's interesting, like okay, but tutaona kule itaenda. Hiyo ingine nitaenda kuitafuta, nibaki nimeiona, nimewatch nione like how far it is, 'cause pia tumekuwa tukiwatch all these other shows about AI and AI gone wild.
Yes.
Sijui kama uliwatch that American Horror Stories one where the AI ended up even getting evidence. AI iliend up imenoki.
Oh, ile ya Donald Trump. The one that started with the Donald Trump campaign.
Yeah, ilikuwa ni hiyo.
Yeah.
Okay, but is nile AI ili set up mse, like the AI was a girl, ended up falling in love na mse, but huo mse bado alikuwa nakatia na huko nje now with real humans.
Mm.
So hii AI ikadedisha that human, ilimfeed like she was allergic to nuts, okay, not all nuts but peanuts, Yeah.
You're full of shit.
So vile alidedi,
Mm,
si watu wanashindwa udem alikulaje kitu yuko allergic to. So ile AI ka doctor video ya ule msee now like dropping that food there, and yeah, show inaisha kama he's being jailed.
mm, mm, mm.
So AI ni serious.
Really?
Yes.
I didn't watch that.
AI ni serious.
Me, with TV, when it comes to TV shows, and I really, really miss this show. Na kama wanatusikia, please, please, please bring back Black Mirror. Because there's so many episodes where you could see how AI could go wrong. And of course, there's the technology part of it. Not all technology is AI, but the ones that show like the AI aspect of it, it's scary. It's scary to think, especially hiyo ya kudoctor videos and you cannot prove that it was not you. So how in such a case now, sasa wewe ndio umesetiwa, umewekwa kwa hiyo video, how do you prove it's not you?
Okay, but hiyo naenda kufanya Kenyan politics itakuwa interesting, kwa sababu wajinga watakuwa kiiba alafu wana blame AI. We
Wacha kuwapatia ideas.
unaona David
They are not that smart. Don't give them ideas.
eh? Unaona kina David Ndina Mbadi wametoka na gunia, wametoka na gunia treasury. Wako, that's not us, that's AI.
Eh? They become an Abel Mutua.
Yeah.
Ilikuwa Abel ama ni nani?
Alfred.
Alfred. I'm so sorry, mkurugenzi.
Yeah.
Yes, Alfred.
Yeah, so
Alfred, yeah.
but I'm always, personally, I love technology. I feel like it's one of those things that Africa, the day that we'll take advantage of technology, tutafika far sana. Nacheki. So it's only mi mwenyewe niko employed na technology, so I can't be afraid of AI. I can only think of like sisi kuambia wase it's time to start learning. It's time to start seeing how you can incorporate AI into your life, unajua. Yeah. So I feel like hiyo itakuwa hivyo 'cause teknolojia, nakumbuka ile time nilikuwa na kuambia vile like when you start looking at other countries kama China and you notice that everything is made in China.
Mm.
Hii nimeshika tu hivi nikaangalia nika notice made in China. K mic ni made in Australia, but E of course ni designed in America but made where? Waga ameandika? Yes, assembled in China.
Mm.
You see?
Mm.
Designed by Apple in California, assembled in China.
Mm.
So what are we doing? Hii kitu nimekalia made in China, si ndio?
Mm. Mm.
Hiyo mic arm Fifine made in China. Hii Boyong, if I'm not wrong, made in China.
Mm. Mm.
Like Africa, if we can't do the physical stuff and we're not ready kufanya the AI stuff, what are we ready to do?
Because AI is taking over like the technical parts of the technical aspects of our lives, yeah? Don't you think we're at an advantage because then the stuff we can do cannot be taken over by AI? Ama tu ni story zangu.
Okay, kuna hiyo like I still feel like AI, even with the best programming, still won't be able to be humorous.
Yeah.
I don't think you can get Rapcha's voice, yes,
Mm-hmm.
but try to imagine AI can make jokes za Rapcha. I don't see that happening. Na hiyo pia ni my shameless plug of Rapcha the Scientist, Rowan and Cat 4, happening this Saturday. Tickets 1500 shillings only, VIP ni 5000 shillings only. Na saizi tunafanya kitu tunaita the 200 tickets challenge, ile tunatry kuuza 200 tickets by Friday. So ni Friday to Friday, at least 200 tickets. So far 10 tickets Rogers Mvua, 10 tickets Ndovu ni kuma side za Australia. Alafu kuna 6 tickets Brayo Gadhima. Alafu 4 tickets ilikuwa nani jo, napoteza jina, Bosire alichukua another 4 tickets. Alafu another 4 tickets ilikuwa ni Kamundia, ni Tony Kamundia ama iza jo, but unajijua. So I think nilikuwa nimecalculate kuna come to around 34 tickets gone kwa hiyo challenge. Hiyo challenge vile nimesema ni challenge ya 200 tickets by Friday. So far tumeuza 34, 166 to go jo. Koni za changamka iko nini, tutabambika. So vile nilikuwa nasema, try and imagine an AI making Rapcha jokes.
I don't see that happening. So that's where I feel like sisi, alafu AI pia iwezi kuwa offensive, so there's no AI that can replace me and my Jesus jokes and my Jesus bullshit. Acheki
Now. No AI can do that now.
now and in the foreseeable future, which is no, in the foreseeable, which I'm saying 5 years time now.
In the future, yes. Yes. Yes.
5 years time, I don't think so.
Yes, Mwaf. Because, yes, we've seen some mistakes that have been made by Gemini.
Offensive AI.
You saw that, right?
Yeah.
You saw it in the news, right?
Hata nichekia majuzi ya ChatGPT, when ChatGPT started a conversation. Ulisikia hiyo?
Exactly.
Yeah.
So, what you're saying now, it cannot happen now. But remember what AI is. It gets smarter and smarter and smarter. It's like infinite ways for it to get smarter.
Yes.
And the more it learns, the more it understands what people like. So, for example, the more I use my AI, the more it knows what I need from it. Yeah. So it knows I'm a corporate girly and it knows the type of language I speak and it knows, honestly, it knows so much. I can put a one prompt sentence and it will give me exactly what I'm looking for. Why? Because it has learned me for the past year.
Okay.
I started using it like religiously last year in November. So it means it's been 1 year for me and I don't have to worry about anything. And that's 1 year.
Yeah, okay.
And I'm not the one who is reinventing the wheel and whatever. There are guys up there who are programming this shit. There are guys who are writing codes for this stuff, yeah? And they want it to be as smart as possible, right? So it means now it cannot make those jokes.
Yes.
But the more it learns, the more it listens, please, it's making those jokes.
Okay. What I'm looking forward to ile siku AI itakuwa ikitokea hapo iko yani unataka kuniambia nyoka ziko zinaongea alafu vajua kadhaa kwa hiyo si stori za jaba, si stori za jaba.
So haitakuwa like funny haha kwa sababu haiwezi kuwa
Alafu AI ikimaliza iko lol.
haitakuwa very funny.
Alafu unasema kitu ya nguvu iko lmao. Alafu inasema get the fuck out of here with that bullshit. Oh yes, that's that.
So sahii hii AI yetu yenye tulikuwa tunaiongelesha imeniambia shukran manze, sasa tuingie deeper ama tu change gears, tuko na vibe au so let's keep it lit, unasemaje? That's what it's asked me.
Okay. Iambie ikwenda huko. AI ishia jo.
Hataki kumsikia tena, we're done.
Azizi, unaweza iuliza kitu fulani. Iambie ongea ka imekasirika. Inaweza ongea ka imekasirika. It's just happy.
Tuendelee.
I think it's just happy, happy stuff. And that's why I feel like that lack of human emotion is going to take time. I feel like, unajua, that's why naona itakuwa tricky. Because pia inasemekanaga AI si ni tu nerds, eh? Na tu nerds ndio tuna program. Na tu nerds unajua tunakuwaga like they hide their feelings. So kabla waonyeshe AI how to be open na feelings zake, na feel ka itachukua time.
Haya, nataka usome hiyo statement ambayo umeniandikia, but kumbuka tone yako nataka uongee ni kama umejam.
But
Ah, wachana na ujinga bana. Hizi policies za Ruto ni kama hazina head na tail. Hustler Fund ni scam tu, acha niwaambie straight.
Bado tu yuko kwa Ruto.
Ati mtu achukue 2,000 afanye biashara, ni biashara gani unafanya na 2,000? Na ukishelewa kulipa, interest inakufuata ka shadow. Si ni kama wanataka kutuweka kwa deni maisha yetu yote. Ground iko moto na hawa wasee wanatupimia baridi kwa promises za hewa. Na housing levy. Eh, si ni wizi mchana pepe. Pesa zetu zinachukuliwa bila hata kupewa plan ya maana. Wanatufanya tuamini ati future itakuwa bright, lakini hapa kwa sasa watu wanakula lunch ya ndoto. Unga ni 200 bob na bado wanatuambia hustle harder. Hustle harder wapi? Wanajua hata nini ground inadai? Ama wanaishi kwa clouds huko State House? Maze, hizi ni jokes mbaya. Kama hii ndio leadership, basi hapa ground tutaumia mpaka lini? Wache kutucheza bana, hii si maisha, ni survival ya jungle. Wacheni kutuletea unga.
Hey, damn.
Mm.
AI jo, AI jo, nimekucheki jo, AI jo. Yeah, cheki. Ati AI imefanya mpaka Ruto ai. Yeah. Ayo, ni poa, ni poa. I'm actually surprised that, yeah, it's learning. It's learning. It may try its best.
Yeah.
You know, the best that a machine can do to show anger.
Yeah. Yes. Yeah.
But yes, that was interesting.
Mm.
So yeah, okay. So hiyo ilikuwa like a quick dive into AI and it was interesting. Ruto umecheki jo, hata AI imekasirika na wewe jo. Hata hii AI itaanza kukuita Kasongo jo. Unzaambia AI muite Kasongo. AI, unajua Ruto anaitangwa Kasongo kweli?
AI. Unajua Ruto anaitwa Kasongo? Alikuwa
Kwa hivyo nini sasa? Si ni kusema tunaishi life ya kuzunguka tu kama
bado yuko,
Bado imejaa.
bado amejam.
lakini ground bado ni ngumu mbaya. Wasee wanataka solution, si stories za
AI jo. AI tulia.
Chini watulipe
Relax, relax, relax for now. Ah, tulia kiasi.
AI tulia jo. Tulia, tulia jo. Iko nana.
Mm.
Sawa sawa, nimekul kidogo, lakini unajua ground ni moto. Sema sasa, tunapeleka show aje? Tuingie topic gani next?
Topic ni unajua Ruto anaitwa Kasongo.
Unajua Ruto anaitwa Kasongo? Unajua Ruto anaitwa Kasongo?
Hapo inakaa hainyiti rada bado. Alafu inatengeneza hiyo cloud inakaka kichwa ya Kasongo.
Eh, nafikiria.
Ati kile kichwa ya Kasongo jo. Inakaa hivyo.
Aipati ya Kasongo haijui. Yeah.
Okay, sawa, but hii kwa kufanya tu watu wakumbuke jo, AI is coming for you. But you know what else is coming? Rapcha the Scientist, Raw and Uncut 4. So yeah, hiyo ilikuwa a quick dive into AI. Specifically hiyo ni powered by ChatGPT, eh?
Yes.
Ushatumia Apple Intelligence?
Yes.
Ikoje?
Bado sijai nini vizuri, sijai master vizuri. But yeah, like see, unajua once you put it in your devices, I mean once you, what is it called? Yeah, once you put it in your devices, then you know it can help you with everything.
Yes.
So I'm not sinanga worry about sending emails, about notes, and even like my phone right now, yeah. It knows how to read my handwriting. I don't have the best handwriting in the world. Na inajua how to read it and to put it the way I want it to be put kwa notes zangu. But for now, siwezi sema najua kuiprompt vizuri kama ChatGPT.
Okay.
Yeah.
Yeah, but vile tumesema kitafika jichunge sana ndio AI siku moja isifanye ufutwe kazi halafu ulie ai iko nini.
That's a bad joke. Like, it's a terrible joke. Do not encourage him. Do not encourage him. It's so bad. Oh my God.
Tafakaria babu.
Ebu niambie vile una feel about Kasongo.
Kasongo, eh? Hiyo ni game ya mtaa. Wasee wanatry kumbrand Ruto kama Kasongo kwa sababu ya hiyo hustle mentality yake. Hiyo mimi ni wa watu wa chini style. Lakini kwa kweli mimi naona ni ka irony kidogo. Kama Kasongo unajua ni mtu mwenye nguvu kubwa, lakini bado anajaribu kurepresent wale wa ground. So it's like a mix of respect na playful mockery. Ruto anajua kucheza na hiyo hustler label, lakini venye anafanyia policies sasa ndio inapelekea debate. Sio kila mtu anakubaliana na style yake. Kila mtu ana opinion yake, so Kasongo ni kama reminder ya mapambano ya mtaa,